Leo katika kipindi chetu cha utalii wa fikra tunakwenda kufanya utalii kwa kina sana kwenye sababu ya kwa nini kutunza fedha ni kazi kuliko kupata fedha. Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea watu kutokuweza kutunza fedha. Leo mimi nataka nikwambie moja ya mambo ambayo ndiyo sababu kuu ya watu wengi kushindwa kutunza fedha. Tutaangazia mambo machache katika mengi yanayopelekea watu kushindwa kutunza fedha. Tutaenda kuangalia mambo muhimu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana watu tuweze kulielewa ni kwamba sababu ya kwanza kabisa ni kutembea na fedha. Unajua, unapokuwa unatembea na fedha ni rahisi sana kuzitumia kwenye mambo ambayo hayakuratibiwa kuzitumia. Ukisha kuwa umepokea mshahara wako shilingi 700,000, 800,000, umeweka mfukoni, unatembea nao, ikipita suruali nzuri utainunua, kwa sababu akili yako imetamani, na tamaa ni moja ya kipimo cha akili, kwamba mtu mwenye akili nzuri anajua vitu vizuri na anatamani. Sasa kama ni mwanamke, utalikuta gauni, utakuta nguo ya mtoto, utanunua huku panga kununua. Lakini ili ufanikiwe kuweza kuidhibiti tamaa yako, ni kwamba unatakiwa, kama ni nguo za watoto za kwako, unakwenda kwanza kufanya window shopping. Sio amepita chinga leo anauza vyombo umenunua, anauza kava la simu kwa sababu fedha iko mfukoni, ni rahisi kununua hata kitu ambacho hakikuratibiwa kutumiwa. Ni watu wengi wamekuwa wakitumia mitaji kwenye mambo ambayo sio ya kuendeleza mtaji, kwa sababu fedha ziko mkononi. Mtaji siku zote huwa haukai mkononi, mtaji unakaa kwenye malighafi. Benki inakaa akiba. Ukiona mtu anaweka mtaji benki, huyo hajui jinsi ya kutumia fedha. Benki inakaa akiba na mtaji unakaa kwenye bidhaa. Fedha inayokaa mfukoni au inakaa mkononi ni fedha ya matumizi. Haijalishi kiwango cha fedha, hiyo ni fedha iliyo tayari kwa kutumiwa. Kama ni mavuno, ni mavuno yaliyo tayari kwa kuliwa. Kama ni matunda ameshavunwa tayari kwa kuliwa. Tayari utakuta unaweza uko tayari kutamani kununua pikipiki, kununua baskeli. Fedha inaleta ukichaa. Ukishashika fedha mkononi, ni rahisi kwenda kununua chochote ambacho hata ukupanga utafikiri huna akili nzuri, lakini sio kwamba huna akili nzuri, ndio fedha tabia yake ilivyojijengea kwa watu wengi. Sasa jinsi ya kuweza kuidhibiti hiyo tabia na kuikomesha fedha ianze kukuheshimu ni kwanza wewe unatoka nyumbani na mipango iliyopangika na kwenda matembezi. Nitakwenda kutoka hapa kwenda mahala fulani, kutoka kituo A kwenda kituo B, nauli ni shilingi 3,000, basi kwenda na kurudi ni 6,000. Unatoka na nauli yako unaweka 6,000 ya nauli. Na kwenda kufanya nini? Na kwenda kustarehe, kula na kunywa. Pale chakula kinauzwa shilingi ngapi? Kinauzwa shilingi 5,000. Kinywaji pale soda na juisi inauzwa shilingi 5,000, basi 15,000 inanitosha. Unaondoka na 15,000 kuelekea huko unakoelekea. Usiwe na kitu kinachoitwa pocket money. Pocket money mnaita hela fedha ya dharura. Hakuna siku utakosa dharura. Atapita hapa mtu tatamani, chukua na wewe, chukua na wewe. Mmekaa pale kwenye maeneo ya mazungumzo na wenzako, aliyetamani soda utampa, aliyetamani hiki utampa, kwa sababu fedha ipo mkononi. Lakini fedha ingekuwa iko nyumbani, huwezi kwenda kuchukua fedha nyumbani ili ukamnunulie bia mtu. Huwezi ukaenda kuchukua fedha nyumbani ukamnunulie mtu chakula. Huwezi ukaenda kuchukua fedha nyumbani ili umsaidie mtu nauli. Hapana. Isipokuwa kama ni tatizo ambalo linakugusa, fedha hata ingekuwa iko mkoa mwingine ungeifuata ukaichukua ili uje utatue tatizo la huyo anayekuhusu. Sasa Mambo mengi tunajihusisha kutatua hata yasiyotuhusu, na hata wale tunaoshiriki kuwasaidia hawaoni kama tumewasaidia, kwa sababu tunawasaidia mambo ambayo sio ya lazima. Kwa mfano, unamnunulia mtu soda, ni kweli atakushukuru, lakini asante ya soda ni tofauti na asante ya mtu aliye ambao unaona huyu anaumwa, anahitaji kwenda hospitalini na hana fedha, ambapo unakwenda nyumbani unazichukua fedha zile, hata baraka yake ni kubwa. Msaada ule hata moyo wa anayepokea ni mkubwa, hata familia yake inakupa nafasi ya watu wa muhimu kwenye familia yao. Lakini ukimnunulia mtu pombe atakufurahia, lakini sio kwamba atakushukuru. Hutakuwa sehemu ya watu ambao watashukuriwa katika maisha ya mtu kwamba fulani katika maisha yangu alikuwa ananinunulia sana pombe, alikuwa ananinunulia sana vinywaji. Hapana, ni kwa sababu ni misaada ambayo sio ya maana, ni vitu vya kujipendekeza, ni vitu nafanya kwa sababu pesa iko mfukoni. Wewe mwenyewe unaingia hasara na yule mwenyewe humsaidii na hasaidiki. Lakini yako mambo ambayo ukikaa kweli ukaamua kumsaidia, na yeye atajua kwamba kweli umemsaidia, na huo msaada utakuwa na nguvu kwa huyo mtu. Unaona? Sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba watu wengi washindwe kutunza fedha ni kukosa mipango. Unajua, watu wengi wanatafuta fedha lakini hawana mipango ya vitu ambavyo wanataka kuvifanya. Usipokuwa na mpango wa kitu unachotaka kufanya, wewe kutunzika fedha ni kazi ngumu, kwa sababu kila unachokitafuta unakitumia kwa sababu hakina cha kukifanyia. Wengi wanatafuta fedha, ukimuuliza unatafuta za nini, hakupi jibu la kwa nini anatafuta fedha, ila atakuuliza wewe una akili nzuri, unaniuliza mimi fedha za nini? Fedha si za matumizi. Lakini ieleweke hivi, fedha kwa mtu mwenye akili nzuri, fedha sio kwa ajili ya matumizi tu. Fedha ni malighafi, fedha ni mbegu, fedha ni mtaji, fedha ndiyo jibu la mambo yote. Utakapoulizwa maswali yoyote na maisha, swali hakutakuwa swali gumu, utakuwa na jibu jepesi mno kuweza kujibu kuhusu hizo fedha, kuweza kuyajibu maisha. Yakikuuliza kuhusu dawa ya mtoto utayajibu, yakikuuliza kuhusu gari la kutembelea utayajibu, yakikuuliza kuhusu nyumba utayajibu, yakikuuliza kuhusu kula vizuri utayajibu, yakikuuliza maktaba kama ya dokta kama hivi utayajibu, yakikuuliza kompyuta utayajibu, yakikuuliza kamera utayajibu, yakikuuliza director utayajibu. Kama namna hii, ndugu yangu yuko nyuma ya kamera kama hapa. Unaona vitu kama hivi kwenye maisha vinahitaji ujue kwamba ili uweze kufikia hayo, kwanza unatakiwa uweke mpango wa kwanza, wa pili na wa tatu. Wa kwanza unahusu siku moja na masaa yake, yani kula, kunywa, kuweza kumudu masaa ya siku. Wa pili, miezi katika mwaka, wiki, miezi katika mwaka. Wa tatu, miaka katika maisha yako. Ukishaweka mpango, unajua kuna mpango, ukisha upanga wewe unataka fedha kwa ajili ya nini? Nataka fedha kwa ajili ya kutengeneza labda, na ni mfano, nataka fedha kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mkubwa wa level ipi? Panga unachotaka kupanga. Unajua kupanga mambo makubwa sio vibaya. Ni kweli usinie makuu, lakini sio busara kunia madogo. Haimaanishi kutokunia makuu eti ndio unie madogo, hapana. Tunapanga mambo makuu kwa sababu ni heri ukatamani kuwa jua, ukifeli utakuwa nyota kuliko na bado utabaki huko angani, kuliko ukataka kuwa nyota, ukifeli utakuwa chini ya jua, utarudi hapa hapa chini. Unataka kuwa mwezi, halafu baadaye ukifeli utakuwa nani? Panga mambo makubwa, ukishindwa utakuwa kwenye nusu ya yale makubwa.
na juhudi yake itakuwa ni kubwa. Kwa mfano, wewe unataka kununua gari, ndio mpango wako, unataka kununua gari, kwa mfano ni gari la abiria. Sasa unapotaka kununua gari la abiria, huo ni mpango wako wa mwaka mmoja au miaka miwili. Maana yake fedha utakazozipata zitakwenda kwenye akiba ya kutunza ili zitimie kiwango cha gari unalolitaka, na huwezi kuchukua hata kidogo, kwa sababu ukishachukua utaharibu, hutaweza kufika kule. Ndo pale, kabla hatujaendelea hapa, jambo la pili ambalo ndio jambo muhimu sana pia ni nidhamu. Nidhamu, watu wengi hawana nidhamu kwenye mambo yao. Nidhamu kwenye mipango, nidhamu kwenye maisha. Tunahitaji kuwa na mipango, ndio jambo la tatu. Lakini la tatu linatekelezwa na la pili. Utekelezaji wa jambo la tatu unategemea jinsi unavyokuwa na nidhamu kwenye mpango wa pili. Maana unapotaka kuwa na mpango, utapanga. Kupanga sio gharama. Umeshapanga tayari kwamba nitamiliki gari baada ya mwaka mmoja, kwa kipato changu nitamiliki. Baada ya hapo, unahitaji kuwa na nidhamu ya kuweza kuheshimu hiyo mipango uliyoipanga. Haijalishi kitatokea nini, unahitaji kuwa na nidhamu. Hiyo nidhamu labda itokee mtoto ameumwa, umeumwa, ndugu yako na mambo mengine makubwa, mama yako, mambo mengine makubwa ambayo unayajua. Lakini ukishaweka fedha mfukoni ukatembea nazo barabarani, umevunja, umeondoa, umeshindwa kutii nidhamu ya kuheshimu mpango wako, kwenda kuzihifadhi fedha unakowekaga. Kama ni benki unaenda kupeleka benki, kama ni kwenye simu naweka, japo kwenye simu bado ni wakati mwingine sawa tu na mikononi, lakini at least na unafuu, huwezi kwenda kutoa kwenye simu ili uweze kutumia kwenye dharura ndogo ndogo, ni jambo ambalo kidogo lina uzito. Lakini benki imejijengea heshima ya miaka mingi kwa maana ya kuweka kama akiba. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu, maana yake ile mipango yako, kila fedha inayopatikana itakwenda kutimiza mpango, na utaiona, yani kila hela unayoiona itakuwa kwako imeshatumika. Wewe unataka kuja kufungua duka kubwa, ni mtu ambaye huna kazi maalum. Sasa unashinda unazunguka, unashinda unazunguka, unafanya kazi ndogo ndogo, au ni mwajiliwa. Kazi zako unazofanya unahitaji ufike kipindi ufungue ofisi iliyosimama, watu wajue, na wewe mwenyewe uweze kutekeleza malengo yako. Huwezi kutimiza hiyo adhima mpaka pale utakapotengeneza nidhamu ya kiwango cha juu ya kuweza kuheshimu mipango yako. Baadhi ya mambo unabidi wapunguze. Kwenda kwenye maeneo ya kujidai wakati mwingine sio vibaya, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu wa ajabu. Kila siku umekaa nyumbani peke yako, wewe ni mtu wa ajabu sana. Ni lazima upate mawazo na wenzako, lakini sio sheria kwamba kila siku wewe ni wa kwenda viwanja. Hapana. Hata ukiwaangalia hao walio mfano wa mafanikio katika hayo unayoyataka, huwezi kuwaona kila siku wako kwenye matumizi. Wao muda mwingi wako kwenye uzalishaji, ila wafanyakazi wao ndio wako kwenye matumizi, na ndio maana wanaendelea kuwa wafanyakazi wa hao, kwa sababu kanuni za kutafuta fedha wao hawana. Unaona? Kwa hiyo unatengeneza mpango wa kwako. Mimi nahitaji nijenge shule. Unataka ujenge shule kwa mtaji upi katika biashara unayoifanya? Hizo fedha unaanza kuweka kwa namna gani? Ukishaanza kufanya mambo hovyo hovyo, unashindwa kutii, kuweka nidhamu kwenye ule mpango, hilo jambo ulilopanga ni bora usingepanga kuliko kufanya jambo ambalo halina maana yoyote. Na jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kulielewa ni kufanya tathmini. Usisubiri watu wafanye tathmini. Watu wengi huwa wanapanga, watu wengi wanatafuta fedha, lakini huwa hawakai na kutathmini.
Kwa siku ya leo nimefanya kitu gani, nimekosea nini? Wiki hii nimefanya kitu gani, nimekosea nini, nimekosea nini? Hebu nikuulize, hivi wewe una miaka mingapi? Wewe unajua una miaka, usinidanganye, una miaka mingapi? Katika miaka yako yote umekaa mara ngapi kutathmini bajeti yako ya mwaka au utendakazi wako wa mwaka au utunzaji, utekelezaji wa mipango yako kwa mwaka, utekelezaji wa mipango yako kwa mwezi, utekelezaji wa mipango yako kwa muhula uliokusudiwa? Kila mwaka, kama ni mkulima unalima, kama ni mfanyabiashara kila siku unauza, kama ni mfanyakazi kila mwezi unapokea mshahara. Huo mshahara unaopokea kwenye karatasi ukipiga hesabu unatosha, usema utoshi. Kuna watu wana shilingi 10,000 ndio mtaji mjini wanaishi, sio kijijini, mjini. Amepanga chumba shilingi 50,000, ana watoto anasomesha, yeye mwenyewe anakula na kunywa, na maisha mengine yanaendelea, na simu anayo na ananunua vocha, maisha yanaenda. Wewe unalipwa shilingi 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, milioni na zaidi fedha, unasema haitoshi. Haitoshi kivipi? Lete karatasi tupige hesabu, unakulaje? Kama hatujayakuta matumizi ya hovyo hovyo hapa katikati, ambao hata wewe mwenyewe huwezi kumwambia mtu, labda tukae na mimi kwa siri, lakini huwezi kuniambia mengine. Kama huwezi, ujue hayo yatakutia hasara. Huna unayemdanganya isipokuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Siku zinakuja utawalaumu watu kwamba hawakusaidii, lakini ulikuwa na nafasi ya kutunza akiba au kutengeneza chanzo mapato kitakachofika kipindi mbele kitakuwa msaada kuliko hao ambao unaamini kwamba leo watakusaidia. Unaweza ukawekeza kwa watu wengi sana. Wengi wamewekeza kwa marafiki. Marafiki ni watu wazuri, lakini msaada wa rafiki ni chini ya 10% wakati wa tatizo. Ninaposema tatizo, hasa matatizo ya kudumu. Matatizo ya kudumu marafiki ni chini ya 10% kuwa msaada. Sana sana watakutembelea, na ukifika wakati wataulizana, hivi huyu mtu hana ndugu, tumpeleke kwa ndugu zake. Ndugu ndio watakao kwenda kufanya nini? Kukusaidia. Hawa hawa ambao unaona leo hawajinga, hawaelewi, hawajasoma, hawa wa ndugu zako ndio watakuwa msaada. Sasa basi, ni jambo la muhimu sana kufanya tathmini. Unafanya tathmini gani? Unafanya tathmini ya umeweza nini, umeshindwa nini, umeshindiwa wapi, na umeweza kwa sababu gani. Ulichoweza ujiulize kwa nini umeweza. Isije kuwa umeweza kwa bahati mbaya. Weza kwa bahati nzuri, weza kwa mipango inayoelezeka. Na kesho kama inaelezeka, na kesho maana yake utaweza tena. Lakini wakati huo umeshindwa, umeshindwa wapi? Fanya tathmini. Kama kuna uwezekano kutafuta mtu ambaye ataweza kukusaidia, tafuta huyo mtu aweze kukusaidia, kukupa maarifa. Kama ni issue ya kwenda kutafuta maarifa, nenda kayatafuta ili urudi uweze kuweza lile ulilokuwa hujaweza kulifanya. Wakati mwingine tathmini hiyo hiyo unakwenda kutathmini marafiki waliokuzunguka. Ni marafiki kweli kwa maana wanakupenda au kuna kitu wanakula kutoka kwako? Kama ni kwa sababu ya kile wanachokula, ni bora ukosane nao leo kuliko kusubiri mpaka uishiwe. Maana kama kilichowaleta kwako ni hicho ambacho wanakula, maana yake kisipokuwepo hawatakuwa marafiki zako. Sasa ni bora wasiwe marafiki zako kabla hujaweza kuishiwa, ili uendelee kuwa wa muhimu kwako mwenyewe na kwa watu wanaokuhusu. Sisi tunakutegemea kama taifa, familia yako inakutegemea, ndugu zako wanakutegemea, wewe mwenyewe unajitegemea. Una mambo mengi unayotakiwa kuyafanya. Ukiona rafiki uliye naye yeye ana sababu ya kuendelea kuwa rafiki yako wa karibu, kwa sababu na wewe kuna kitu unapata kutoka kwake, huyo anafaa kuwa rafiki. Wako watu wengine wanahitaji msaada kutoka kwako, wasaidie, lakini usiwategemee na usiwasogeze kwenye mambo yako. Unapofanya tathmini, kuna watu wengine wanakurudisha nyuma bila kujua, kwa sababu wao ndio sababu ya wewe kwenda kwenye viwanja vya matumizi. Wao ndio sababu ya wewe kutumia fedha zingine hovyo, maana unawapa tena. Wakati mwingine wewe ndio sababu ya wao kuto kupata fedha, kwa sababu unaweza ukasema huyu ni rafiki yangu ninambeba, kumbe wewe ndiye unayempoteza. Unamfanya aone maisha kama kitu chepesi, kumbe maisha ni magumu sana. Usimbebe rafiki kijinga kijinga. Kama unaweza kumbeba, mbebe kweli kweli, weka mgongoni kweli kweli, ili watu tujue kweli umembeba. Sio nambeba rafiki tunamnunulia chakula. Msaada gani kumnunulia mtu chakula? Nataka kusema kwamba huyu ni kiwete hawezi kutafuta hata hela ya kula kwa siku. Yaani rafiki mzima, mtu mzima. Unaposema rafiki unamaanisha rafiki yako wa kweli. Rafiki hawezi kuwa na akili ndogo kuliko za kwako. Rafiki yako ana kiwango cha akili sawa na wewe. Sasa kama wewe kweli ni rafiki yako na ana akili nzuri, wewe kila siku unamnunulia chakula, ndio msaada unaompa. Maana yake ni kwamba umemkadiria sana wewe, si ndio? Si wewe ndio unayemsababisha aendelee kuwa mjinga? Unamfanya wewe mzembe. Kama unambeba, mbebe kutoka kwenye shida alionayo, na kama habebeki, hataki kutoka kwenda kufanya kazi, achana naye, kwa sababu kama hataki hiyo tabia, na wewe sio muda mrefu utakuwa nayo. Atakurudisha nyuma kwa sababu moja au nyingine, kwa namna yote atakurudisha. Kama sio kutumia pamoja na wewe wakati hazalishi, basi atakufanya wewe muda mwingi uwe pamoja naye. Hata kuongea, mtaongea muda mwingi, mtakuwa mnaongea nini wakati yeye kwenye akili zake hana anachozalisha? Kwa unapofanya tathmini, usisahau kufanya tathmini ya nani uendelee kuwa karibu naye. Kuna watu unatakiwa ujisogeze sana kwao kutokana na jinsi walivyo, lakini kuna watu unatakiwa wakimbie mapema kunavyokucha tu, wakimbie. Endelea kuwasiliana nao, wapigiana simu, ana jambo lolote mguse, mtoe, lakini sio huyu rafiki yangu, rafiki wa kwenye bao, rafiki kwenye solo, rafiki kwenye vibanda umiza vya mpira. Huo sio rafiki. Rafiki tu kanisani. Kanisani ni mtumishi mwenzio, mnakwenda mnasali, mkitoka mnaenda kazini. Sio kila dakika mtumishi, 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 mtumishi. Kesho wewe unamfanya mtumishi aendelee kuwa na dhambi, kwa sababu imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Sasa yeye hafanyi kazi, wewe unamlisha. Hafanyi kazi, unamlisha. Utakuja kubeba laana hiyo wewe. Mungu ataona kabisa yeye ana mpango wa kumwadhibu huyu, kwa sababu yeye amesema asiyefanya kazi na asile, hataki ale kwa sababu hafanyi kazi. Wewe unataka aendelee kufanya, aendelee kula wakati hafanyi kazi. Maana yake hata wewe uko kinyume mpaka na Mungu. Sasa usiogope, usifikiri ile adhabu inayomhusu yule wewe itakukosa na itakupata. Cha msingi mfundishe jinsi ya kufanya kazi na mlazim, kama ni rafiki yako kweli, mfundishe jinsi ya kufanya kazi, muhimize kufanya kazi, mpe mbinu za kuweza kufanya kazi, jinsi ya kufanya kazi, mzoeshe kufanya kazi. Baada ya hapo, huyo mtu atakuwa mtu sahihi ambaye ndiye aina ya watu tunaowataka. Akifanikiwa atakukumbuka kwa sababu wewe ni sehemu ya mafanikio yake, lakini akishindwa kufanikiwa atajilaumu kwa sababu ulimbeba hakubebeka. Unaona? Kwa kufanya tathmini kwenye hilo eneo. Eneo la tathmini, watu wengi huwa hawataki sana kutathmini. Fanya tathmini hata mahali unapokaa, nyumba umepanga, kutoka ulipopanga kwenda unakofanyia kazi, nauli yake ni kubwa balaa. Wewe unakaa nyumba unalipa shilingi 30,000 chumba au shilingi 20,000, halafu unakokaa unalipa nauli shilingi 2,000 kwa siku, 1,000 kwenda 1,000 kurudi. Ukipanda bodaboda ni 2,000 kwenda na kurudi, bado mke wako, bado familia yako. Kwa mwezi unakuta unatumia 100,000 na kitu kwa ajili ya nauli, wakati kule unakofanyia kazi kuna vyumba ambavyo gharama yake kinaweza kuwa 70,000 au 80,000 kwa mwezi, na ukitoka pale unaenda kazini kwa mguu.
Wewe ni nani ushindwe kwenda kufanya mambo kama hayo? Kwa nini usisogee mahala hapa? Alafu kwanza unaokoa muda wa kazi, lakini huchoki. Wakati huo huo unaokoa na fedha pia. Zile unazoziokoa ndizo zile ambazo ni sehemu ya zile ambazo ni namna ya jinsi ya kutunza fedha. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea watu kutokuweza kutunza fedha ni pamoja na kutokuweza kujua wapi waishi na wapi wasiishi. Leo tutaangazia haya machache, lakini kwa kina sana pia somo hili linapatikana kwenye vitabu hivi. Ukipata vitabu hivi, ukapata kitabu hiki, yani hiki alafu na hiki, hivi vitabu vina mambo mengi zaidi yanayo ni haya niliyoongea, lakini usiishie hapa tu. Soma vitabu vingi kwa kadri unavyoweza. Mimi nimepata kusaidika sana katika kusoma vitabu, lakini naona wengi jamii ya watu wanaosoma wamebadilika sana kutoka jinsi nilivyokuwa nawafahamu na jinsi walivyo sasa. Vitabu vina mchango wa moja kwa moja kuweza kukutoa kwenye hali moja ya kiuelewa kwenda hali nyingine. Seme uwe na wakati mzuri.